Sawa, Shishi, Harmonize aliposti mgahawa wake ule unaotembea ambao wengi siku ya kwanza na posti tulidhani pengine itakuwa ni biashara, lakini siku ya pili akaja kusema kwamba sio biashara, nitakuwa natoa chakula bure, na akakutagi mpaka akasema nikifanya biashara dadangu Shishi atapata pressure. Kwa mara ya kwanza unaona Harmonize anaposti ule mgahawa, nini kilikuja kwenye akili yako?
Amna, mimi si akiwezi kuja kitu kibaya kwa sababu Harmonize ni mdogo wangu. Kwa hivyo kwanza hata kama angekuwa anafungua siwezi kumind kwa sababu kila mtu na riziki yake, unajua eh. Kwa hivyo hata vile alivyokuja kuposti baadaye mimi sikuona tatizo, yani huwezi kuamini. Ya sana, maana najua ananikubali hustling zangu na yani hivyo yani. Yeah.
Wow. Na sikuona umealikwa kwenye harusi, kilitokea nini?
Sijajua, lakini kama ingekuwa ni harusi ya kweli ningeitwa.
Eh? Kwa maana sio harusi ya kweli?
Sasa sijajua, labda tunasubiria sherehe kubwa.
Sherehe kubwa ipi na ile tumeona harusi watu wamevaa shela nini?
Bado labda kuna harusi nyingine kubwa ile ya mapati nini, unajua ile. Amos Muislamu, kwa amefanya Kiislamu labda, afu baada hapo atakuja kufanya party. By the way, mimi namtakia kila laheri mdogo wangu, anafanya vizuri sana, watu wanampenda. Ya, hivyo Mungu ambariki kwa hatua ambayo ameichukua, hatua ambayo ameanza nayo na anaendelea nayo. Na mbless.
Okay.
Yeah.
Profesa kaoga matusi sana social media. Nadhani umeiona hiyo clip ama hujaiona?
Social media, yani unajua watu wa social media ukiwafikiria bana utashindwa. Yaani unatakiwa ufanye mambo yako ambayo unaweza kufanya wewe. Ukisema tunasikiliza social media utafail. Yeah.
Na hii ni baada ya kuzungumza situation inaendelea kwa Harmonize kuondoka WCB na vitu vingine kama hivyo. Akasema yeye kwamba ni kijana na nini, kwa hivyo kama muda umefika na ameamua kuondoka kwa amani, hamna shida, unaelewa.
Sasa kumbe umeshasema ameondoka kwa amani. Sasa kumbe kwa hamna ugomvi, wow, basi. Yeah, yani watu wasipende kukachikachi vitu ambavyo havina maana. Kwa kama ameondoka kwa amani, mimi naona sawa kama ameondoka kwa amani. Naamini ameondoka kwa amani. Maana pale ni nyumbani kwake, kwa akitaka kurudi atarudi, hivyo yani. Sasa na mtoto ambaye kama ulivyosema ambaye ameshafikisha miaka 20, 25, hawezi kuendelea kubaki nyumbani, ataenda kujitafutia naye maisha yake ili kuendelea kukuza familia iwe kubwa zaidi. Yeah. Kwa watu waache kuongea ambavyo vitu havina maana. Yeah.
Mnaongea sana na Harmonize kushauriana vitu na nini.
Yeah, Harmonize tunaongeaga. Yeah, si ni mdogo wangu, utaacha kuongea bwana.
Kwa mara ya kwanza unasikia haya mambo haya, wewe kwa kweli uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Mimi sijawaza chochote kwa sababu mimi wale wote ndugu zangu, siwezi kuwaza kitu chochote kibaya. Mimi naona fresh tu. Kila kitu naona fresh tu.
Sawa, tumalizie na hii idea yake ya kugawa vyakula bure. Inawezekana pengine akawa amekucheki wewe kwa sababu siamini kama anaweza akapika yeye, unaelewa. Kwa hivyo atahitaji mtu ambaye atampikia ama atachukua vyakula kwake and then akagawe mtaani. Amesha kucheki labda kukushirikisha, kukupa mchongo.
Ni siri yangu.
Ha?
Siri yangu. Atanicheck kama atakuwa ananihitaji. Lakini mimi ni dada yake, hawezi kuniacha. Yeah.
Noma sana. By the way, hongera sana. Ndio hata balaa ulilofanya kule Kisarawe kwa Jokate kipindi kile.
Yeah, asante. Nimejipanga. Yaani sifanyi kazi tu kwa sababu nini, yani mimi sifanyi kazi show off. Nafanya kazi kwa sababu naipenda. Umeona? Yeah. That's why hata na appreciate wateja wangu ambao wanakuja hapa. Wanajua kabisa kwamba kwa Shishi nafanya kazi kwa amewekeza nguvu yake kubwa sana. Kwa hiyo mimi sifanyi kazi kwa show off kwamba fulani kafanya na mimi nifanye. No. Mimi nafanya kazi kwa mapenzi na naipenda hii kazi. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukahudumia shughuli yoyote ile Shishi.
Kubwa nafanya. Mimi nahudumia shughuli kubwa sana. Endelea kufuatilia page yangu utaona ambavyo nahudumia watu wengi sana. Napika kwenye misiba kuanzia watu 1000, 2000 mpaka 3500, 4000. Nafanya kama juzi nilikuwepo nilikuwa Kigamboni kule kwenye shughuli ya wanafunzi wa China walikuwa wa kilimo, walikuwa wanaagwa wamemaliza mitihani yao almost wanafunzi 3000. Kwa hiyo nafanya shughuli nyingi tu zote. Hapa pia Shishi Food nina sehemu ya mikutano, kama mtu ana mkutano anataka mkutano wake wa harusi, vikao, unaelewa, birthday parties zinafanyika. Vile vile nina lounge iko pale ndani ya VIP ya watu 15 mpaka 20. Yeah.
Bwana, tuje tufanye party hapa siku moja. Ulikuwepo kwenye babyshower ya Tanasha na ulivyopewa muda wa kuongea, manake walikupa kama dada yao na nini uongee. Siku ile ukapindua kauli kabisa, ukasema leo kwa mara ya kwanza nimekuwa mshabikia Tanasha. Ni kwa nini?
Anapopapenda kaka yetu tutafanyaje sasa? Akipenda kaka inabidi nawe upende huko huko. Yeah.
Misimamo yote ikavunjika.
Misimamo gani jamani? Hamna cha misimamo wala nini. Basi tumekwambia anapopenda kaka unabidi nawe upende huko huko.
Taarifa za vipi za kujifungua umezipata?
Sijapata taarifa. Niambie amejifungua wifi yangu.
Si hatujui, tukaja labda wewe unaweza kutuambia bwana.
Hata mimi mwenyewe pia sina taarifa hizo. Wallahi sina.
Bwana Shilole, sina shukuru sana kwa time yako ise.
Thank you so much. Say hi another once again from kwa kaka yangu hapo. Na siku nyingine mje niwape ofa. Naomba ni mje Ijumaa, mje niwape ofa biriani.
Ijumaa eh?
Yeah.
Haina noma, utatimba hapa Ijumaa au sio bwana?
Karibuni sana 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 sana.
One love Shishi.
Haina noma.